Leo kwa uchache ni kuonyesha hizo roho saba. Nitaongelea habari ya roho tatu tu peke yake. Roho ya kwanza ni roho ya ufahamu. Sema roho ya ufahamu. Roho ya ufahamu maana yake ni kufahamu mambo hata kabla hujaambiwa. Roho ya ufahamu, anasema yeye aliye na roho ngapi? Saba. Yesu ndiye mwenye roho saba. Yeye ana roho saba. Roho saba maana yake umekamilishwa katika mambo ya Mungu. Unafahamu Mungu aliumba, alifanya kazi siku sita, siku ya saba akastarehe. Ndiyo maana namba 7 ni namba ya Mungu. Namba 6 ni namba ya kishetani. Namba 666 ni namba ya kishetani. Namba 7 ni namba ya ukamilifu, namba ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na roho saba. Waliomfuata wana roho saba na wao. Ndio wale wa Kristo namkuta ana roho saba za Mungu, ana nguvu za ajabu katika kutenda na katika kunena. Roho saba za Mungu. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Roho saba ni tofauti na nyota saba. Nyota saba ni malaika. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mlango wa 5 anasema, katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Ndizo roho saba za Mungu. Ni taa saba. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa kuwa hakuliamini jina la mwana pekee atokaye kwa Baba, ambaye ndiye Yesu. Amen. Yesu ndiye nuru. Waliomfuata Yesu wamekuwa nuru katikati ya dunia. Dunia ni giza. Tunapokaa katikati ya dunia, Yesu akiwa ndani yetu, tunakuwa nuru ya dunia. Oh, haleluya. Ndiyo maana wagonjwa wanatuhitaji sisi. Watawala wa dunia wanatuhitaji sisi. Ufunuo 5:6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba. Macho saba ni roho saba. Kuna mahala zinaitwa taa saba, pengine macho saba, pengine roho saba. Roho saba, amechinjwa mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Unisikilize kwa makini leo, eh? Roho saba za Mungu. Sema roho saba za Mungu. Ukimkuta mtumishi ambaye, mchungaji ambaye, ama apostle ambaye, ama prophet ambaye ndani yake tayari ana roho saba zimekamilika, huyu ni hatari. Mapepo hayawezi kumsogelea. Dakika mbili tu mbio. Kwa nini? Tunaogopa, tunaogopa. Unaogopa nini? Tunaona moto. Kwa nini wanaona moto ndani? Kwa sababu ndani yako kuna taa saba, kuna roho saba. Manake zile roho saba zimetumwa katika ulimwengu kwa ajili ya kuwaingia wateule wa Kristo. Mwenye roho saba ametuma roho saba katika ulimwengu, sio kwenye makanisa. Ukumbuke, zimetumwa katika ulimwengu roho saba. Kufanya nini? Kuwaingia wateule wa Kristo, wale ambao wamekubali kujitoa sadaka kwa ajili ya kumfata Yesu kwa kila jambo. Roho saba zimetumwa katika dunia, sio katika makanisa, ni katika dunia. Roho saba. Saba. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wangu wa kuume. Na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu, ambayo ndiyo maombi ya watakatifu. Nao wauimba wimbo wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila lugha, jamaa na taifa. Baada ya kushinda vita ya dunia, anapewa utukufu aliyokuwa ameandaliwa. Alafu wale wanaoimba wanaimba wanamwambia, unastahili kukitoa hicho kitabu kwa sababu ulikubali kuchinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na taifa na jamaa. Watu wale wanaozungumzwa ni wewe hapa, kwamba Yesu alikubali kuchinjwa kwa ajili yako, lakini asingeweza kuchinjwa bila kuwa na uwezesho wa kiungu ndani. Maana yake ni nini?
Kuna baadhi ya mambo hutayaweza kwenye masuala ya imani mpaka uwe na roho ya Mungu ndani. Yesu ana roho saba za Mungu. Tunamuona amepitia mambo kadha wa kadha, lakini tunaona mbele aliandaliwa ufalme na asingeweza kufikia hatima ya kuwa mfalme baadaye na kupewa heshima kama asingekuwa na uwezesho wa Roho Takatifu kutoka kwa Mungu zinazomfanya yeye aondokane na hali ya ubinadamu aingie kwenye hali ya uungu. Zile roho saba zimemuondoa kwenye hali ya ubinadamu, zinamuingiza kwenye hali ya kuwa Mungu. Ubinadamu hauwezi kukupa kushinda. Ubinadamu hauwezi kukupa mali. Na ndio maana ukiingia kwenye Biblia, watu wote waliomiliki mali ni wale ambao walikutana na kiumbe anaitwa Mungu. Wa kwanza ni Suleiman. Hakuna tajiri wa ulimwengu anaweza kumiliki mali bila kuwa na nguvu fulani nyuma, hayupo. Sasa nitakwambia leo kwa nini walokole wengi wanateseka sana kwa sababu ya kukosa mali na fedha. Unamkuta anaenda anatafuta kule maisha yake, anabangaiza, anahangaika, anarudi nyumbani hana hata chochote, na kazi wanafanya kila siku. Nitakwambia baadaye. Nisikilize vizuri sana. Muulize jirani yako, muulize wewe ni nani? Wewe ni Muislamu, ni Mkristo? Kama wewe ni Mkristo, maana ya kuwa Mkristo, maana yako umemfuata Kristo. Na kama umemfuata Kristo, Kristo Yesu ni ufalme unaojitegemea, ambao ufalme huu kuna ufalme mwingine unaopigana na ufalme huu wa Kristo, ambao ule ufalme hauwezi kukubali wale waliomfuata Kristo wawe na hela, wawe na fedha, wawe na mali. Kuna siku moja nikawa nimekaa sehemu nikamsikiza mkuu wa mkoa mmoja anasema kuna baadhi ya Waislamu ni matajiri sana kuliko Wakristo. Sio kweli kwamba wale ni matajiri kuliko Wakristo, ila Wakristo wamekosa mbinu za kuyafanya mambo yaende hata kama hayataki. Wameacha mambo ya roho ya Mungu inayowapa kusogea, wao wamekaa kwenye hali ya ubinadamu. Ninaomba nifungulie kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 47 mlango 27 mlango 45. Wanakuwa duni kwa sababu wako kwenye ufalme ambao ufalme ule una ufalme mwingine unaopigana na huu ufalme. Wakristo wa dini zote, iwe ni Roman Catholic, iwe ni Lutheran, Wakristo wa dini zote wana vita kubwa. Ufalme ule mwingine unawalazimisha wajiunge na ufalme wao, watoe kafara, waague, wafanye uchawi, waue watu wengine ili wao wenyewe uwape mali. Kuna mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, mchungaji, tuombe sana, tuiombee sana dunia, tuiombee sana kanisa la Mungu. Namuuliza kwa nini? Ananiambia Uingereza sasa hivi makanisa yanauzwa, yanageuzwa misikiti, ambavyo kanisa la Kristo sisi ndio tulitakiwa tununue misikiti, tununue baa, tujenge makanisa. Lakini sio hivyo, imekuwa vice versa. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo ya msingi tumeamua kuyaacha. Laiti kama tungevaa imani kama aliyokuwa nayo Petro, laiti kama tungevaa imani kama aliyokuwa nayo Paulo, laiti kama tungevaa imani kama aliyokuwa nayo Danieli, laiti kama tungekuwa na imani kama aliyokuwa nayo Filipo, kama tungekuwa na imani za wale watu waliotutangulia zamani, dunia ya leo isingekuwa hivi unavyoiona, ingekuwa tofauti na unavyoiona. Kungekuwa na kitu kingine kimezaliwa tayari. Maana wale watu, Biblia inasema wale watu wa zamani walikuwa na nguvu ya kupindua ulimwengu, wanageuza ulimwengu, kichwa kinatoka juu kinakuwa chini. Wafalme waliogopa kanisa la Mungu na kutetemeka kwa sababu ya kanisa. Na ndio maana ukisoma Biblia utaona wafalme na kanisa ni kitu kimoja. Utamwona Danieli ameitwa na mfalme. Kuna mahali utamwona Danieli ameshtakiwa ni kwa sababu alikuwa anaomba. Maombi yake yalikuwa ni maombi hatari, yanaua miungu. Ndio maana ukiangalia walikuwa na vita kubwa, lakini katikati ya ile vita walishinda kwa nguvu zote. Huwezi kutupwa kwenye tanuru la moto, kwenye tundu la simba, kama ndani huna roho ya Mungu inayokupa kuweza kupambana. Si akili yake, haikuwa akili ya Danieli kumwambia mfalme tuko tayari kutupwa katika tanuru la moto, ila Mungu atatuokoa. Na angali hawakuwahi kwenye maisha yao kumuona mtu aliyewahi kutupwa kwenye tundu la simba ama tanuru la moto alafu akaokolewa. Hawajawahi kuona, lakini wanaamini wataokolewa kwa sababu wanafahamu habari ya Mungu aliyemwamini, kwamba ndani yao mpaka nyama, mpaka mifupa, mpaka mishipa imehifadhi upako wa nguvu za Mungu. Akili imebeba nguvu za Mungu.
Macho yamebeba nguvu za Mungu, mpaka nguo zimebeba nguvu za Mungu. Kila wanapokwenda wamejaa upako usiokuwa wa kawaida. Ndio maana unamwona mtu hapo anakuambia nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makubwa, kwa maana ni kwa sababu ya roho ya Mungu. Binadamu hawezi kusema vile. Binadamu hana nguvu ya kusema hivyo. Binadamu hana. Lazima ndani kuwe na kiumbe kinachokupa kuyaweza, kinakutia ganzi, unajikuta unatamka maneno ambayo hukutegemea. Yesu alikuwa na roho saba. Nataka nikuonyeshe habari ya mtu aliyekuwa na roho saba. Nisomee hapo 45.
Mathayo 27:45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Na kuonyesha sasa kifo cha Yesu mpaka anafufuka, mwenye roho saba. Huwezi kumwambia mtu mimi nimeokoka namfuata Yesu nampenda Yesu, na wakati imani ndani haipo.